Unapoimba wimbo nataka nimjue Yesu, maana yake umjue katika uweza wake, umjue katika utajiri wake, umjue katika nguvu zake. Kwa hiyo mimi mtu aliyenishuhudia kuniletea ujumbe, na si kwamba nimtafuta mimi, ni Mungu mwenyewe nikiwa Nairobi ananiambia rudi Tanzania, nenda kamuone balozi wa nchi ya Kongo, atakuambia ya kupasayo kufanya. Ndio wokovu wangu mimi. Ndio naanza hivyo na wakuu. Nimetembelea gari za ubalozi wa Kongo. Sema amen. Sio kutembelea hivi, kuendeshwa. Nilipewa Noah, nilikuwa na gari nyingine asubuhi kunifuata nyumbani mwaka mzima ya ubalozi. Huyo ni Mungu. Nimetoka na balozi kwenda Wizara ya Mambo ya Ndani wakati Hatibu akiwa waziri wa mambo ya ndani. Nimekunywa chai na waheshimiwa, sema amen. Na mimi nikaweka mguu hivi nikiwa nakula naye karanga. Si ni Mungu mzuri? Nitakuketisha na wakuu, usiogope namna gani itakuwa, sio jukumu lako. Yeye Bwana huinua watu wake. Usiseme mimi ni mtu wa kawaida nitakufa nilivyo. No! Usijikatie tamaa. Familia yako kama ukimpata Mungu wa kweli, inapaswa wewe uwe ni Josefu mdogo, unapaswa uwe ni Esther mdogo. Haleluya! Unapaswa kuambia ndugu zako, nisubirini, saa yoyote mimi nitakuwa bosi wenu, saa yoyote nitakwenda kuwahudumia. Haleluya! Itakuwa kuwaje? Mimi sielewi. Bwana ajua yote. Unajua nasema haya maneno wengi hamuamini. Kuna muda ukiniona unaona kajamaa ka shamba. Mimi nimetembea kidogo na mimi. Nimetembea na waheshimiwa. Nimelala nyumbani mwa rais wa Kongo. Nimelindwa ugenini na polisi na kufunguliwa mlango. Balozi wa nchi ya Kongo wa Tanzania anauliza wewe ni nani? Bwana huinua watu. Tunaamini hivyo. Sikuyapanga kuyaongea, ukiona naendelea, wacha niache mahubiri yangu, mwache Mungu ahubiri. Sikia nikwambie, hata kama uko chini kama ule mlevi namsoma hapa, usijali, Mungu ana uwezo wa kukutoa kwenye floor na kwenda juu kabisa. Wangapi wanaamini hivyo? Unaamini kwa moyo kabisa? Mungu akunyanyue. Turudi pale tumalizie. Sijaanza kuhubiri, tuko tu kwenye utangulizi. Mnabarikiwa? Pia naona akasema nilikuwa rais wa benki hii hapa kwenye kona fulani. Nikasema kweli? Nabii anashangaa hali aliyoko nayo pale chini na mikojo aliyonayo na mapovu aliyonayo na matapishi yake. Nabii mwenyewe anashindwa kuamini, labda mpaka ingia katika roho amuone. Akasema nenda kwenye benki ukawaulize. Tuna watu wengi walikuwa juu wako chini, na kuna wengine Mungu amewashusha kusudi wampate Mungu aliye hai. Tunaamini hivyo? Mnabarikiwa. Wale mliokuwa mmeomba usiku, basi haya ni matokeo ya maombi yenu kokote ulikoomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nathamini sana maombi kuliko jambo lolote. Anasema nenda kaulize, nenda kwenye benki ukaulize. Naye akasema vema, ni nini kilisababisha ufanye hivi? Akasema bwana kasisi, akasema bwana kasisi, bwana akasema jioni moja nilikuja nyumbani na kulikuwa na barua ya mpendwa John imewekwa mezani. Mke wangu alikuwa ameniacha, akasema mimi kamwe, yani alikuwa hanywi pombe. Ndipo bali nikawazia, yani baada ya kupata barua ya kuachwa na mke wake, sina budi kufanya kitu la sivyo tachukua bastola na kuzilipua bongo zangu. Ndipo nikaanza kunywa, nami ni huyo hapa. Alichukua bastola kwa sababu mke amemwacha, angeweza kujilipua. Sasa ili asijilipue, inabidi akanywe, akili yake ivurugike, asijipige risasi. Unamwona huyu amepata shida ya kuachwa na mke wake, ndio anaingia kwenye shida ya ulevi. Nisikilize vizuri, listen, kazi ya macho mimi. Usiwaone watu wanafanya dhambi wote kama wamefanya makusudi. Wengi wamepepesushwa na shetani mahali fulani, wamesukuma mahali fulani, lakini kama ni mbegu, hata kama amejikojolea, Mungu atamuokoa.
Malize na Mungu anisaidie. Kale kamstari ndio kalimfanya kipofu apone. Kamstari yako nakaona haka kamstari ndio kalimfanya aokolewe. Kanasema nikawazia Mungu aturehemu. Naona kwenye tangu wakati huo, hilo ndilo lilosababisha siku zote tunaweza kukumbuka tangu wakati fulani. Mungu atusaidie sana. Naona kwa hiyo tuko hapo na Mungu atusaidie. Nichukue somo langu nianze kutembea nalo kwa haraka vile Mungu ataniongoza. Mnampenda Bwana? Sijui kama nitaweza vizuri na Mungu anisaidie. Siku ya Ijumaa iliyopita tuliongea kwa habari ya matabaka makuu mawili. Najua wengi hamkuwepo. Na Wakristo wengi wa Jumapili, Katoliki. Hebu Wakatoliki onyesha mikono juu. Msiohudhuria katikati ya wiki ndio Wakatoliki. Kama ukuwepo, Wakatoliki wote mikono juu. Wewe kama ukuwepo nyosha tu mkono juu, ni Katoliki. Wengi sana. Waaminio mikono juu. Waliohudhuria ibada mikono juu, waaminio. Kwa sababu kama unakuja kila Jumapili wewe ni Mkatoliki. Nasema ili uchukie. Usipitwe na Mkatoliki. Unajionyesha unampenda Mungu, hujampenda, umfahamu. Na tukianza kuulizana wewe ulikuwa na sababu gani? Hakuna, alikuwa nyumbani amekaa. Sasa tutampata Mungu namna hiyo kweli? Haiwezekani. Mungu atusaidie sana. Sasa kuna matabaka mawili duniani makuu, au waaminio wakuu wawili. Yako matatu, huyo watatu ni asiyeamini. Lakini kuna makundi mawili duniani kwenye Ukristo. Mnampenda Bwana? Sababu napita narudia, nishahubiri, nataka nisiseme kwa kina. Makundi tu mawili nizungumzie hayo kidogo tu kisha niondoke hapo. Je, mnampenda Bwana? Kwa kundi moja ni watu ambao wa kujifanya, hawamaanishi. Kundi lingine ni waamini halisi. Na ndio maana tukajifunza siku ya Ijumaa, kwa na somo zuri mno, nikiendelea nitakwama. Kuna point nataka niende nayo. Kilifanyika nini? Wakati tulisoma Yohana sura ya 6, tukaona kulikuwa Yesu alipohubiri alipata hayo makundi matatu. Lakini original ilikuwa mawili. Kundi la kwanza lilikuwa ni watu wamekula mikate tu, wamefurahi, wakaenda kesho yake wakaleta watu wengine wakadai mikate. Hilo kundi lilipoambia ni ule mwili wa Yesu na kunywa damu yake, hawa hawastahimili mahubiri, wakakimbia. Kundi la pili ni wanafunzi wale 70 aliowatuma Yesu, wakakwazika. Yesu anasema itakuwaje muonapo mwana wa Adamu akitoka huko juu? Nao waliposema kwamba mtamwonaje akitoka juu, sasa huyu tumemjua amezaliwa hapa hapa, amezaliwa kwenye la ng'ombe. Wakakimbia wote 70, na walishatoa pepo. Wakabaki 12 na mmoja ni shetani. Ndani ya 12 ile na shetani yumo mle ndani. Ndipo Petro akasema twende kwa nani? Alipoambia ninyi mnataka kutoka, twende kwa nani? Wewe una maneno ya uzima wa milele. Kwa hiyo tuna makundi yako mawili hasa original, lakini kundi original ni moja, mwamini wa kweli na anayejifanya. Mungu atusaidie sana. Sitarudia hapo sababu ya wakati, naona kama unanikimbiza, niende kwenye sehemu nayoitaka na Mungu anisaidie. Mnampenda Bwana? Sasa mara nyingi tunawaleta watu kanisani aidha na wanabatizwa. Unikamate kweli leo, pengine ni wewe na kuongelea. Yaani usilale, pengine ndio wewe na kuongelea, ndio pengine ni wewe. Mara nyingi tunaleta watu kanisani au mwenyewe umekuja uletwa kanisani, unaweza kukaa hapa miaka hata 10 na ukiwa hujaokoka. Mwambie mwenzako uwe makini kwenye eneo hili sasa. Unaweza kuketi ukaitikia amina, ukaimba, ukatoa shuhuda na ukafanya kila kitu na ukawa hujaokoka. Naenda kuoga na umetoka. Nataka niseme hiyo kwa kina na Mungu anisaidie. Ndio naanza somo langu sasa. Mara nyingi Tunaweza kuwaleta watu kanisani na hao watu wanaweza wakae hapa wakabatizwa na kila kitu, lakini wakawa hawajaokoka. Hao watu ni watu ambao wanaweza kulisumbua kanisa. Hao watu ndio watu walimfanya Musa naye ahangaike. Mungu atusaidie sana. Kutoka 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3 kwa haraka twende. Ndio naanza somo langu. Nishikilie vizuri, kuna jambo Mungu atakwambia hapa. Kutoka 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kisha wakasafiri kutoka Elimu na mkutano wote wa wana wa Israeli wakafikiria bara ya Sini iliyoko kati ya Elimu na Sinai, siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri. Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni huku barani. Wakaanza kunung'unika. Ile kundi linung'unika, Nabii anasema ilikuwa ni kundi limejichanganya, limedandia msafara. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba kule Misri. Kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hii ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Kulikuwa na watu wanalalamika, ungeniacha nikae Katoliki, ungeniacha nikae kwenye kanisa langu, mmeleta kunaona kama ni shida tu na kulaumu. Nilipokuwa kule angalau nilikuwa nafanya vile, nilikuwa nafanya vile. Hilo ni kundi linakaa kanisani, halielewi limefuata nini, halijui linafanya nini, na anaweza kufanya matukio mengi mazuri sana, lakini anapofika mahali pa kuliamini neno lote hawezi. Mungu atusaidie. Hebu tuone ndugu Branham atuambie, tuanze kutembea kidogo na Mungu atuwezeshe. Tuone kwenye ujumbe huu huko Kadesh Barnea 560527. Tuone hapo inasema nini? Kifungu kile cha 69 huko Kadesh Barnea. Nisikilize kwa makini, pengine ni wewe na kuongelea. Uko hapa miaka na miaka, ni mtu wa kunung'unika. Na kwa hiyo mara nyingi tunawachukua watu kuwaleta kanisani na kadhalika namna hiyo, kuwafanya washirika wakati hawajaokoka kama. Unasikia vizuri? Anaenena kirahisi sana. Kuna uwezekano kumleta mtu akabatizwa na kukaa hapo, pengine wakati wa kubatizwa hakumaanisha na njiani kwenye hamaanishi. Hii ndio sababu siku hizi kuna kuchanganyikiwa jinsi hii kama kulivyo mbele za watu, hawajui waelekee upande gani. Anasema wanaona watu wakikiri Ukristo wala hawana tofauti na ulimwengu, ni kwa sababu huyo mtu hajawahi kukutana au kuzaliwa mara ya pili, kamwe hajamkubali Bwana Yesu, kamwe hajamwamini. Huenda wamesisimkwa, huenda walicheza katika roho labda, huenda walipaza sauti, huenda walinena kwa lugha, huenda walifanya mambo haya yote, lakini hawakumjia yule mtu Kristo Yesu. Na kwa kweli wakazaliwa mara ya pili moyoni mwao. Vitu hivi hufa, asili hubadilishwa na mtu mpya anazaliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba unisikilize kwa sauti ninayozungumza na wewe unayoniona. Hatuhitaji kukuhimiza kuja kwenye ibada. Hatuhitaji kuhimiza uombe. Hatuhitaji kuhimiza utoe fungu la 10. Yaani Mkristo akizaliwa mara ya pili, yeye anaelewa wajibu wake ni nini. Haleluya! Kabla ya hapo itabidi ulazimishwe na mume wako, ulazimishwe na baba yako, ulazimishwe na mchungaji. Ni kwa sababu wewe haujapata badiliko. Mkristo halisi akikosa ibada anaumia na haendi kwa ibada. Nilienda wiki iliyopita, leo siendi. Hana hicho kitu. Kanisa kwake ni shule. Akikosa siku moja tu masomo yamempita. Mungu atusaidie. Huu ni mfupa kidogo. Anasema sasa Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Baada ya hayo akamuua yule Misri, lakini Mungu alikuwa pamoja naye huko Midian, kisha akamrudisha. Na anasema na mbele ya kile kichaka kilichowaka moto siku ile alipokea tukio ambalo lilidumu pamoja naye maadamu alikuwa yu hai. Sema amen. Sema amina kubwa. Lazima uwe na tukio lako binafsi la kukutana na Mungu magotini.
Unaomba, unaambia Bwana, sitaki kuwa hivi nilivyo, nataka kupata mabadiliko, nataka si tu watu wanione, mimi mwenyewe nitambue nimebadilishwa. Unaomba, unaomba mpaka unabadilika. Haleluya! Na hiyo siku unayobadilika ndio unasema tangu siku hiyo, sio uliobatizwa. Ni sikukuu.